Naam, wahenga walisema ndege mjanja siku zote hunasa kwenye tundu bovu. Niko hapa makao makuu ya TBC, shirika la utangazaji la Tanzania. Nimekuja kumnasa Nazareth Upete, mtangazaji na mchambuzi wa masala ya soka hapa nchini Tanzania. Hii ni Simba Fans TV, Maeneo Mpemba, mwenye majina ya Brazil Khamis Junior. Instagram ni Khamis JR_. Nina mengi kweli kweli ya kuweza kuzungumza na mtaalamu huyu, lakini nikukumbushe tunapewa nguvu kubwa sana Simba Fans TV na Kabi Bricks Group of Company Limited, ABC Emporio, Royal TV Zakari, Auto Medal ama Medal Motors, lakini pia tunao Oraimo Tanzania pamoja na Hisense, bila kuwasahau Printer Service Support. Hao ndio wadau wetu, wapigie kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Nyuma ya kamera kama ilivyo ada na kawaida, Michael Isaya pamoja na Salome Shayo, na nikukumbushe tu kwamba tuna mengi kweli kweli, kikubwa ni kusalia nami mpaka tamati ya mazungumzo haya. Huyu hapa Nazareth Upete. Bana, mambo vipi?
Alhamdulillah, niko vyedi.
Uko poa kabisa? Maisha yanakwenda sawa.
Alhamdulillah.
Nataka tuzungumze kwanza, kitu cha kwanza kabisa, umevaa umependeza, si ndio eh? Kuanzia chini hadi hapa juu, kama shingapi hapa imetokomea? Unacheka?
Nitalijibu siku nyingine ndugu yangu.
Utalijibu sile ile.
Nitalijibu siku nyingine.
Sawa kabisa. Bana, Upete, sasa hivi kuna heka heka. Msemaji wa Simba Sports Club ambaye pia ni meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano Ahmed Ally amekuwa akihamasisha mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba kujitokeza kwa ajili ya kuweza kuisupport timu yao katika mchezo ambao wanakwenda kupigwa katika mji wa Ndola nchini Zambia. Pengine tuanzie hapa kwanza, hamasa ambayo inafanywa na meneja huyu wa kitengo cha habari na mawasiliano mpaka hivi sasa anasema mabasi mawili yenye abiria takriban 55 yamejazwa. Tuanzie hapa kwanza, hamasa hizi zinachagiza nini kuelekea mchezo huu wa kwanza katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika?
Ya kwanza ni unajua kuna neno ambalo ashakum si matusi, lakini wao wanasema mtu ukiona mtoto mdogo anakusimulia raha ya tendo la ndoa ujue kuna walakini. Yaani ukiona mtoto mdogo anakusimulia mambo ya ndoa kuna walakini sehemu.
Ndio. Ndio.
Ni either wewe mtu mzima ndo unakwama ama yeye ameona vitu vilivyomzidi umri.
Ndio.
Huwezi ukajijua, huwezi ukajisifu kwamba wewe ni shabiki, huwezi ukajisifu kwamba wewe kuna wale watu wanajiita vindakindaki, huwezi ukajiita sijui ni nani nani wa kugaragara, ilhali huwezi kuisupport timu kwenye nyakati ngumu. Hizi ndo nyakati ngumu zenyewe. Yaani kwenye mpira nyakati ngumu sio za mchezaji kutoka pale ameweka socks kwenye barafu.
Ndio.
Yaani ametia barafu zile kwenye socks. Ni swala la wewe kwenda na timu kwenye mazingira yanayokuhitaji ugharamie pesa, ugharamie muda.
Ndio.
Hicho ni kitu cha kwanza kwa sababu na kwa nini ni lazima na ni kitu cha muhimu ni kwa sababu humpa deni kubwa zaidi mchezaji. Yaani leo unaweza ukaiona effort ya mchezaji kama Robert Lewandowski. Yupo labda nchini Ujerumani ama yupo nchini Denmark, mbali sana kutoka Hispania.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unamwona Messi alikuwa Qatar, mbali sana kutoka Argentina, kilomita nyingi.
Ndio.
Unaweza usiwe na moyo wa kupambana, lakini kila ukigeuka ukagundua kwamba hawa watu wamesafiri a long about kilometers, a number of kilometers kwa ajili ya kuja kuisupport team.
Ndio.
Absolutely tutatoa zaidi ya 100%. Ndola Zambia kwa basi, baba, unazungumzia kilomita 1600 hizo, zaidi ya 1600.
Ni nyingi kweli kweli.
Unazungumzia kwenda na kurudi, yani 1800 kama nakumbuka vizuri, mpaka Ndola 1600, 800.
Ndio. Ndio.
Unazungumzia zaidi ya kilomita 3200 kwenda na kurudi.
Ndio.
Mtu amekaa kwenye seat gari non stop.
Ndio.
Ni mzee, ni masaa mengi na ni muda mrefu sana.
Ndio.
Ifike mahala watu waende wakaisupport timu. Yaani ukishindwa kwenda Zambia hutaenda Morocco. Yaani ndio tafsiri rahisi, kwa sababu Zambia si Mbeya afu chini.
Kwa nini?
Sasa kwa sababu hizo zilizojaa ni zile zinazotokea Dar es Salaam, lakini kuna wale wanaotokea Iringa, Mbeya, Njombe, ni karibu sana sana sana.
Ndio. Ndio.
Naamini watakuwa na nafasi nzuri ya kwenda kusupport. Sasa ni muongo mmoja tu ambaye anaweza kasimama akasema kwamba mimi siendi Zambia ile nitaenda Morocco. Huyo ni muongo tu, kwa sababu kama umeshindwa Zambia kwenye 200,000 Morocco ndugu yangu milioni 2 kasoro hutaweza kabisa, na aache uongo huo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi naiona kama ni kitu ambacho kinaweza kaja ikatusaidia sana huku mbeleni. Si tumeshachelewa sana sana sana.
Ndio.
Leo unamwona Al Ahly anakuja uwanja wa Mkapa, ana mashabiki wake rasmi 300.
Ndio.
Yule hajatoka Misri kwa basi baba, yule katoka ndege, yani watu wamelipa.
Ndege. A flight.
Ile ni pesa ambayo watu wamelipa. Lakini leo sisi mtu anashindwa kuchanga shilingi 200,000. Sibezi kwa sababu uchumi tunatofautiana, lakini kwenye sense ya kwenda kuisupport timu, kwenye sense ya kwenda kuiunga mkono timu, lazima kubali starehe yoyote ni gharama.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sababu ukweli ambao watu wengi huwa hawataki kusema, kuna watu wakienda sehemu zile za kunywa wanatumia zaidi ya hiyo pesa.
Ndio. Ndio.
Tena unaweza ukashangaa ametumia zaidi, yani extra zaidi ya hiyo pesa, tena kwa siku moja au siku mbili.
Ndio.
So tutengeneze hayo mazingira rahisi pia kwa ajili ya kuziunga mkono timu zetu. Support ya timu haiji tu kwa sababu wewe umekaa nyumbani ama una uwezo wa kwenda Mkapa tena mpaka usikie shilingi 3,000.
Ndio.
Unapaswa kwenda kwenye challenge za namna hiyo, na kuna raha kubwa sana kusafiri na timu kwenda kwenye mechi ya away. Unajua ni sawa sawa na wewe Mtanzania. Watanzania wengi huwa hatuizungumzii kwa ukubwa sana timu yetu ya taifa.
Ndio.
Lakini nikwambie tu, ukibahatika kusafiri sio tu na timu ya taifa, ukiwa nje ya nchi ukasikia ule wimbo wa taifa unavyopigwa wa Tanzania, unaweza ukatokwa na machozi.
Ndio.
Wachezaji wanahitaji sana support. Kama kuna possibility ya kwenda, nenda kawape support, timiza wajibu wako. Huo ndio wajibu wako. Yaani wewe furaha yako kuigharamia ni lazima uwe support wachezaji kwenye nyakati wanazokuhitaji. Na ukishindwa kabisa, basi hakikisha kwamba wakija kwa Mkapa na wewe hukosi.
Unaenda.
Lakini sasa ndugu yangu unakaa Vingunguti tu hapo au unakaa Wailesi pale, alafu unashindwa kwenda uwanjani, kwenda Zambia huwezi.
Ndio.
Yaani wewe afu ukifika mtaani mi kindakindaki kindakindaki wapi bwana. Kwa hiyo naziona kama ni hamasa nzuri ambazo zinaweza zikasaidia sana watu kuweza kuzipenda pia timu.
Naam, tukizungumzia swala hilo tunazungumzia swala la mchezaji nambari 12 uwanjani. Ukiwacha wale wanaume 11 uwanjani, anayefuata ni shabiki. Shabiki ndio mtu ambaye anaongeza hamasa na umetoka kuzungumza hapo. Nchi ya Zambia wanapenda kujiita wanachipolopolo. Ni nchi ambayo ukiacha ukanda huu wa Afrika Mashariki, Tanzania, tunaweza kuzungumzia ukanda ule wa Zambia ndio unaweza kupenda mpira hivyo. Imekuja hapa Nkana Red Devil, lakini pia Power Dynamos amekuja hapa siku ya Simba Day. Pengine utueleze ile hamasa ambayo umekwenda kufanya. Mashabiki wanapaswa kwenda kuonesha reaction gani katika mji wa Ndola, lakini pia tumemsikia Ahmed Ally akisema kwamba wataenda kufanya hamasa katika mji wa Ndola. Hichi kinabeba taswira gani katika mchezo wa mpira wa miguu?
Ulibahatika pia nafikiri tulikuwa pamoja jukwani kwenye mechi ya Simba dhidi ya Wydad. Nafikiri tulianza mchezo kama dakika 10 hivi, wakaingia Ultras Avant, mashabiki wa Wydad, kiasi ya watu zaidi ya 40,000 waliovaa jezi za Simba siku ile.
Ndio. Ndio.
Ultras waliokuwa 300 tu, wakati wanaanza tu kuingia, mashabiki waliacha kutazama mpira wote wakageuka hivi.
Ndio. Ni nani wanaoingia uwanjani?
Wapo 300 tu, lakini wao wapo zaidi ya 45,000.
Ndio.
Wote wakageuka hivi kutazama nini kinachoingia hapo. Walikuwa hawajaanza hata heka heka yao yoyote.
Ndio.
Wapo 300 tu, lakini wakawa wanaimba, wanaimba, wanaimba wanavyoingia. Kuna kitu ambacho mashabiki wetu wanakosea sana wakienda uwanjani.
Ndio.
Wengi wanaenda kama mtoko. Yani huyu mtu ambaye unaweza kumkuta leo ameenda kwenye show ya muziki, anaambiwa kama hutaki kunyosha mkono juu na shuka, anakwambia hamna, anaenda peleka kulia kushoto.
Ndio.
Huyo ndo akifika uwanjani huwa anakaa hivi anatazama mpira.
Anakuwa mtazamaji.
Hatupaswi kuwa hivyo, hawapaswi kuwa wanyonge, wanapaswa kwenda kuisupport timu kwa maana ya kuonesha uwepo wako ndani ya kiwanja na hata kwenye mazingira ambayo yatahitaji. Unajua hawa wenzetu Waarabu wanachofanikiwa, kwanza wao hawataki kuamini kama ni wageni popote Afrika.
Ndio.
Hicho ni kitu cha kwanza. Wakifika hapa heka heka, nafikiri walifikia hoteli moja hapa katikati mjini. Siku ya mechi ile nilikuwa nazungumza na rafiki yangu mmoja anaitwa Budasir ambaye alikuwa ni mmoja kati ya viongozi wa ile timu.
Ndio.
Akaniambia, Upete, Sisi hapa utatuona tutakavyoamsha popo.
Ndio.
Siku ya mechi akanialika asubuhi, tukawa tunapiga piga tu story kuhusiana na soka la Morocco na nini, kuhusiana na timu yake pia.
Walipofikia.
Yes. Hoteli moja ipo katikati ya mji kabisa hapo, karibu na Mnazi Mmoja.
Ndio.
Eh bwana we, imefika saa 3 asubuhi, wajomba sijui walitokea wapi, kwa sababu sisi tumekaa pale ndani, nikaanza kusikia Kigoma nje. Hey, hey, hey.
Ndio.
Natoka nje. Wapo 300 tu, lakini wameifanya kama Mkapa, siku watu ndo wanashangilia goli. Ni nje ya hoteli pale.
Ndio.
Wanawashangilia wachezaji wao.
Ndio.
Eh bwana, wale jamaa, yani unahitaji sana spirit ya namna ile. Tunahitaji sana watu wa namna ile. Ni kutengeneza tu namna ya kuwatoa uoga. Timu za wenzetu, nikwambie kitu kimoja. Kama uliona kwenye baadhi ya mechi, kuna timu hasa za South Africa huwa zinaanza kuimba wakati wanaingia uwanjani. Lakini pia kuna timu moja nakumbuka ilikujaga hapa kucheza na Yanga Africa kama nakumbuka. Kuna timu walisema hivi Yanga wanalipa kisasi, ile inaitwa ya Nigeria, Rivers.
Marumo. Rivers United.
Rivers waliingia kuimba hapa kwa Mkapa kabla ya mechi. Ile kitu watu wengi wao wanafikiri ni entertainment, haifanyiki kwa bahati mbaya.
Ndio.
Lengo lao ni kujitoa uoga. So wewe shabiki ndo mtu wa kwanza kumtoa uoga mchezaji wako awe comfortable.
Mchezaji.
Kwa hiyo kwenda kufanya pale lazima uingie kwamba wewe sio mnyonge, na ile ni sehemu ambayo wewe unaweza ukaenda ukafanya wonders.
Ndio.
Ni advert kama advert nyingine kwamba nipo kwenye mji wako, nimeshafika na lazima niweze kufanya kitu. So definitely mimi na enjoy sana. Nilikuwa naangalia hizi hamasa za timu zote tatu, Yanga, Singida pamoja na Simba Sports ambaye tunamzungumzia. Ukiwatazama Yanga Afrika, tayari kuna watu wameshafika Rwanda sasa hivi.
Ndio.
Yaani wamefika, kuna namna ambayo ukienda, mimi nimebahatika sana kufika Rwanda mara nyingi sana.
Ndio.
Ni territory ambazo Yanga anaweza kacheza na Rayon ama Simba kacheza na Rayon, wakagawana uwanja nusu kwa nusu.
Ndio. Kama APR.
Yes, sio kwa sababu wale ni mashabiki wa APR wameamua kutoiunga mkono Rayon. No, ni kwa sababu ni mashabiki wa Simba ama Yanga.
Ndio.
Kwa hiyo tuna mtaji wa rasilimali watu. Tayari Simba na watu wake Ndola Zambia ambao wataisupport Simba.
Ndio.
Kwa nini asiweze kufanya vizuri? Kwa nini usiende kuhanikiza? Usiende ukakae, nenda ukaisupport timu. Na kuisupport timu ni wewe tu kushangilia kwa dakika zote 90 regardless ya matokeo, hupasi kuchoka.
Ndio. Ndio.
The rest ni swala la wachezaji na mwalimu.
Bana, huyo ni Nazareth Upete, mtaalamu wa masuala ya soka, lakini pia kuchambua, pia ni mtangazaji bora. Nikukumbushe tu mtazamaji wa Simba Fans TV ya kuwa tunapewa nguvu kubwa sana na tunadhaminiwa Simba Fans TV na Kabi Bricks Group of Company Limited, tunao ABC Emporio, tunao Royalty Visa Card, tunao Oraimo, tunao pia Hisense, Medal Motors, lakini pia tunao mwisho Printers Service hapo ndio wadau wetu wakubwa. Na nikumbushe, wasiliana nao kwa huduma bora zaidi. Kama ilivyo Simba brandi, hata hao wadhamini wetu ni brandi kweli kweli na wana huduma bora kweli kweli. Naendelea kuzungumza na Nazareth Upete. Hapa ni makao makuu ya shirika la utangazaji la Tanzania TBC. Ngoja tukupe data hapa kuhusiana na klabu bora, klabu ya Simba. Upete, tuzungumzie swala kubwa ambalo pengine linakwenda kuchagiza mafanikio ya Simba. Clatous Chota Chama ni mzawa wa Zambia. Moses Phiri ni mzawa wa Zambia. Pengine kuzaliwa Zambia kuna kwenda kuongeza uzoefu kwa namna gani kwa klabu ya Simba, kwa sababu wanasema mcheza kwao hutunzwa. Wale ni wazawa pale, lakini pia wana watu ambao wanawafuatilia licha ya kucheza Simba, lakini pia wanafuatiliwa. Kwa hiyo tueleze uzoefu wao ndani ya mji wa Ndola, lakini pia uzoefu wao ndani ya nchi ya Zambia na umaarufu wao unakwenda kuongeza nini ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba katika mchezo ule wa ugenini.
Kuna nukuu moja huwa napenda kuitumia ya Arrigo Sacchi, kocha wa zamani wa Italia pamoja na AC Milan, anasema, alishawahi kunukuliwa akisema, "Before the game I need a lot of information as much as possible because I want to simplify my work.
Ndio. Ndio.
I need a lot of information because I want to dictate the tempo of the game." Anasema kabla ya mchezo nahitaji taarifa nyingi inavyowezekana kwa sababu zitanisaidia kurahisisha mchezo.
Ndio.
Nahitaji taarifa nyingi zaidi kwa sababu zitanifanya ni utawale mchezo na hali yake.
Clatous Chama ukiwa naye kwenye timu individually, yeye ni mchezaji mkubwa.
Ndio.
Moses Phiri the same. Lakini kama ambavyo Waswahili wanasema mchawi mpe mwanao akulelee, hao ndio watu ambao watakupa ramani na michoro yote unayohitaji kuijua kuhusu Zambia.
Ndio.
Bahati nzuri kwa Simba sio wageni wa Zambia, sio wageni kwa sababu ni ukanda ambao hautupishani sana kimpira.
Ndio.
Lakini pia bahati nzuri kwa Simba ni timu ambayo imeshacheza sana stages kama hizi.
Ndio.
Bahati mbaya pekee ni kwamba hii ni timu ambayo inatoka ukanda wa South Africa ambako Simba amekuwa akipata wakati mgumu kiasi.
Ndio.
Lakini by the term of display, by the term of quality, Simba yupo so far kutoka kwa. Kwa hiyo Moses Phiri na Clatous Chama ni msaada mara mbili. Msaada wa kutoa taarifa nyingi inavyowezekana kwa kocha Robertinho kama ataamua kuwapa, kwa sababu mwalimu mwingine hataki umpe information, anataka kile ambacho wamekiandaa wao.
Ndio. Ndio.
Lakini pia kuna mtu anaitwa Calvin Mavunga, Mzimbabwe, yupo jirani sana na Zambia, analifahamu sana soka la ukanda ule.
Ndio.
Kuna Moses Phiri ambaye umemzungumza, ametoka kucheza ligi yao msimu juzi tu, anafahamu a lot of informations kuhusu timu ile, lakini pia kuhusu wachezaji wao.
Ndio. Ndio.
Simba na urahisi kwa maana ya kupata taarifa nyingi ambazo anaweza ka execute kwenda kwenye matendo ambayo atahitaji.
Ndio.
Unahitaji kuwa na taarifa nyingi sahihi, na mtu anayeweza kukupa taarifa nyingi sahihi ni wale watu ulionao.
Ndio.
Resources ulichonacho ndicho kitu unachopaswa kupigia bajeti.
Ndio.
Yaani upaswi kusubiri taarifa za video ama taarifa za nadharia wakati tayari una watu ambao wanaweza kukupa hizo taarifa. Lakini pia Simba ametoka kucheza nao Simba Day juzi.
Ndio.
Kwa hiyo anawajua vyema tu na haoni ni wapi ambapo panaweza pakawa, sioni wapi ambapo panaweza pakawa na ugumu kwa maana ya source of information. So technical ability unahitaji Chama na Moses Phiri. Lakini pia in terms of information ama informers unawahitaji waweze kupa as much as possible, wakupe taarifa ambazo zitakuwa ni sahihi kuhusiana na timu hii.
Ndio.
Kwa hiyo Simba tayari anamtaji, anawafahamu wapinzani, ana wachezaji raia wa Zambia, ana wachezaji wanaoijua timu anayocheza nayo.
Ndio. Ndio.
Na kuwa na wachezaji kama hawa nje ya uwanja inakuongezea pia ufuasi, kwa sababu trust me, kuna watu ambao wameifuata Simba kwa sababu ya Chama tu. Trust me, kuna watu wa Zambia watamfuata Moses Phiri tu.
Ndio.
Labda ngoja nikwambie, kwenye mechi kama hii usije ukategemea baba yake Moses Phiri ataisupport Power Dynamos.
Power Dynamo.
Ni ngumu, yani ni ngumu hasa. Ni watu wachache sana duniani wanaweza kafanya kitu kama hicho, kwa sababu nakumbuka alikuwa ni John Terry tu.
Ndio.
Baba yake ni shabiki mkubwa sana wa West Ham. Alivyofunga lile goli mbele ya uso wake dhidi ya West Ham, baba yake kuna ishara moja alimuonesha mbaya sana, na yupo uwanjani Stamford Bridge.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaona, yes, lakini huyu ni baba yake.
Darajani pale.
Sasa kwetu sisi wa Afrika hakuna mtu ambaye anataka mwanaye asifanye vizuri. Kwa hiyo ndugu wa Moses Phiri watakuwa upande wake, lakini kuna mashabiki ambao wamehama nao kutoka alipotoka mpaka sasa hivi alipo Simba, wazana kwa wapi, wapo tayari kwenda kumuunga mkono.
Ndio.
Si kama hapa tu babu. Akija nani wao wanakaa huku na akija hawa wao wanakaa huku. Basi kwa hiyo wana uhakika wa kupata mashabiki wengi kupitia hawa wachezaji wawili.
Ndio.
To me, honestly speaking, naiona ni moja kati ya faida kubwa sana ya kuwa na watu wa sampuli hii.
Bana Upete, nataka tumalizie na swali langu moja zuri sana. Tuna jezi moja. Hiyo jezi ni ya kiungo mshambuliaji. Kuna marehemu, Mungu amlaze mahala pema peponi, Patrick Mutesa Mafisango. Kuna Ramadhani Singano Messi, kuna Shiza Ramadhani Kichuya, kuna Luis Jose Miquissone, kuna Aubin Kramo. Chagua mchezaji mmoja atakayekwenda kuvaa jezi yako katika eneo la ushambuliaji wa kulia.
Wote wapo kwenye ubora wao.
Wote wa moto hivi.
Ili kuto disrespect, niseme nitampa Emmanuel Okwi ambaye hujamtaja.
Emmanuel Okwi.
Yes, ambaye hujamtaja.
Ndio.
Kwa sababu nitampa Miquissone nikijiuliza kwa nini sijampa Kramo au Bin, na nitampa Kramo nikijiuliza kwa nini sijampa Miquissone.
Ndio.
So Nafikiri kwangu nitampa Emmanuel Okwi ambaye hayupo kwenye list.
Ndio. Nikushukuru sana.
Shukrani.
Bana, huyo ni Nazareth Upete, mtangazaji kutoka shirika la utangazaji la Tanzania TBC. Tumezungumza mengi kweli kweli yanayohusu klabu ya Simba kuelekea mchezo wake wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ya mchezo wa raundi ya pili, Simba dhidi ya Power Dynamo katika mji wa Ndola. Dimba linaitwa Levy Mwanawasa. Pale ndipo ambapo Simba anakwenda kuanza safari yake ya ligi ya mabingwa barani Afrika 23-24. Hii ni Simba Fans TV. Mimi ni Dos Santos Hamis Junior Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Instagram ni Hamis Junior. Nyuma ya kamera kwenye mitambo alikuwa ni Salome Shayo pamoja na Marco Isaya. Tukutane muda na wakati mwingine. Bye bye.